Kwa waandishi wa habari ambao wametakiwa kuzingatia weledi katika kazi zao ili kuhakikisha wananchi wanapata taarifa sahihi za hali ya hewa na kuzitumia vyema katika shughuli za kiuchumi. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA, Dr. Agnes Kijazi amesema taarifa hizo ni mahususi katika kusaidia jamii kupanga shughuli za maendeleo. Ripoti kamili na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Warsha ya siku 2 kwa waandishi wa habari iliyoandaliwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo katika kutoa taarifa muhimu za hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na kujadili mwelekeo wa mvua za vuli na athari zake kuelekea mwezi Oktoba hadi Disemba, ambapo mkurugenzi wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi ndiye mgeni rasmi katika warsha hiyo.
Pamoja na mambo mengi ambayo yako katika programu yetu, lakini la muhimu ni kujadili utabiri huu ambao tunautarajia na kuangalia pia zile athari ambazo zinaweza kujitokeza, na tukawa na uelewa wa pamoja ili taarifa hii sasa tuifikishe kwa wananchi ikiwa katika usahihi unaostahili.
Aidha, Dr. Kijazi anaeleza kuwa taarifa sahihi za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inawezesha pia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo kwa wananchi wake.
Kupatikana kwa utabiri huu kwa usahihi na kwa wakati itachangia katika jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, nchi kwa ujumla, pamoja na kuboresha miundombinu na huduma za kijamii hapa nchini.
Je, ipi kauli ya waandishi wa habari na wananchi kuhusu mafunzo yanayohusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Watanzania wanapopata taarifa sahihi kwa wakati, basi zina uwezo wa kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanaimarisha shughuli zao.
Wa waandishi kujengewa uwezo katika kuelewa mabadiliko ya tabia ya nchi.
Mwandishi wa habari nafasi yake ni kubwa sana, kama anajengewa uwezo kuandika kwa ufasaha habari zile na zile habari zikafika kwa urahisi zaidi kwa wananchi.
Unapopewa taarifa sahihi, nadhani inakuepusha na vitu vingi sana. Mtu akikupa taarifa ya uongo inaweza kukufanya ikaleta taharuki katika jamii, ikaleta madhara makubwa sana.
Warsha hiyo kwa waandishi wa habari iliyofanyika katika Taasisi ya Utafiti wa Mazao ya Kilimo Tanzania TARI ni chachu katika kuboresha shughuli za kiuchumi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Emmanuel Samuel, TBC.